Ama kwa sababu ya Lubna ama kwa sababu ya wale mabwana harusi, ili afanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu mwenyewe atamlipa yeye. Zile thawabu zikija zitakuja kwake yeye. Kwa hivyo tunawaomba viongozi, mashehe, matajiri walioko, yoyote Muislamu hata Mkristo pia, watuunge tuweze kulifanya hili jambo kwa wepesi, maana si jambo dogo, especially ukiangalia mimi ni mwanamke mtu mzima, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenipa nguvu na namshukuru sana. Na zaidi nguvu hizi nimepata through mtoto wangu wa kwanza. Harusi yangu ya kwanza nilioifanya nilikuwa yeye ndo alionipa moyo mkubwa wa kuifanya hii harusi. Anaambia, "Mama, you are the chosen one." Yule tajiri, yule mwenye uwezo atafanya leo na kesho, lakini baadaye litakuja kumshinda kwa sababu Mwenyezi Mungu hajamchagua. Na kwa bahati nzuri ama bahati mbaya, hiyo hiyo siku ya harusi sisi twaozesha harusi na yeye ndo Mwenyezi Mungu yamtukua kwenye usingizi, na tayari alikuwa ashanipa kilma cha kuwa "Mom, be strong, iko siku utakuja kutambulika, iko siku utakuja kuvishwa trophy, kwa sababu hili jambo si rahisi na Mwenyezi Mungu amekuchagua, ndio maana ukaweza kulifanya." Kwa hivyo namwombea dua pia huko aliko, Mwenyezi Mungu amfundulie kaburi lake, ampe pepo na kila tukilifanya hili jambo na yeye pia aweze kupata sadaka ndani yake. Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Foundation inasimamia mahari kwa mabwana harusi ama?
Wallahi hili jambo tutamani sana kufanya kwa sababu wengi matatizo ambayo yanawakumba kutokamana na kutoweza kufunga ndoa ni mahari. Maana mahari yamekuwa sasa watu wamefanya kama ni mashindano, yule akitaka laki, mwingine ataka 200,000, mwingine ataka 300,000, na vijana wengi hawana kazi, na kazi pia ambao wale wanao ni kazi ambazo pengine labda ni zile za hand to mouth. Sasa wakiambiwa 150,000 huwa hawawezi. Lakini ikiwa tutaweza kukaa chini tukaweza kulifikiria jambo kama hili, madamu hao vijana wametakana, wamependana, na wazazi wafungue roho zao, waombee dua, na imani Mwenyezi Mungu aweza kuwafungulia zaidi ya mahari wakaweza kupata. Sisi kwa hivi sasa mikono yetu ni mepesi sana, hatuna uwezo wa kuwasaidia hiyo mahari, lakini tumejitahidi kwa upande wa kadhi, upande wa certificate na pia kufanya harusi, sherehe kama hii, maana wengi huwa wanatamani kufanya jambo kama hili, lakini kulingana na uwezo ndio maana utaona hawafanyi ama hawawezi kulifikia jambo kama hili. So ndio tukajitokeza ili kusudi kujaribu kuweza kusaidia, na mara hii nia yetu haswa ilikuwa ni kutaka kuwa empower. Kama kuna wale wamama wenye biashara ndogo ndogo tuweze kuwasaidia waendeleze na biashara zao, kama ni saluni, kama ni wenye kushona tuwape vicherehani, lakini kulingana na ule uwezo ndo tumeshindwa kulitekeleza hili jambo, lakini nina imani tukiwa tutashirikiana na viongozi na mashehe na matajiri na Waislamu walioko ndani ya Mombasa County hii, mwakani naona tutalifanya vizuri sana. Na hii mwaka hunu tulipolifanya hili jambo mpaka tukaliita National Muslim Mass Wedding, ni kuwa kaunti tofauti za Kenya zimeweza kuja kuungana hapa, na si kuwa ati kwao hakuna makadhi, makadhi wako, mashehe wako, lakini wameona kuna ubora fulani ya kulifanya hili jambo kwa pamoja. Tuko na kaunti ya Mombasa ambayo ni yote kwa jumla, tuko na kaunti ya Kilifi, Lamu, Nairobi, Tana River mpaka Kwale, wote wako hapa na vitongoji kadhaa kadhaa kama Malindi, Mtwapa, Voi, wote leo wako hapa, Mariakani, wote wako hapa. Ingelikuwa ni fahari kubwa sana endapo viongozi wetu leo wangekuwa hapa na sisi wakaweza kujivunia ya kuwa kaunti zingine zimeweza kufika hapa ndani ya Mombasa kuja kulifanya jambo kama hili, na pia kuwapa motisha wale wenye kaunti zingine, angalau siku nyingine watualike twende tukalifanya hili jambo kwenye kaunti zao. Shukran. Akimaliza.
Kwa majina anaitwa Amina Abdalla, mwenyekiti wa Mombasa Women Empowerment. Leo tumekuja hapa kwa ushirikiano wa Beauty Foundation na Mombasa Women Empowerment kuhakikisha kwamba hili jambo la ndoa leo limeweza kufaulu. Hili ni jambo zuri sana ambalo limefanyika katika kaunti yetu ya Mombasa. Sisi kama viongozi tumekuja kushika mkono mwenzetu kuhakikisha kwamba limefaulu, kwa sababu sisi sote hapa tunafanyia kazi Mwenyezi Mungu, na hii ni katika kazi ambayo Mwenyezi Mungu ameipatia kipaumbele kwa wanadamu.
Kwa hivyo tumefurahia hili jambo sana na tumejitokeza ili kuja kushirikiana na wenzetu. Kwa hivyo tunasema kwamba hawa watakaoana leo, mabibi na mabwana harusi, tunawatakia harusi njema, na pia tunazidi kuambia kwamba kwa sasa kuna SHA, tunataka wazaane zaidi kwa sababu sasa hakuna tena malipo kwa mama akiwa mjamzito. Kwa hivyo ni kitu kizuri ambacho hata kama hakuna uwezo wameoana, lakini pia wakipata mtoto pia kwa upande wa serikali sasa kuna SHA ambayo sasa inasimamia. Na tukiendelea hapa hapa kaunti ya Mombasa pia kuna nursery school ambazo zinajengwa kila sehemu, kila ward, ambazo ni za free of charge. Kwa hivyo wao kuoana kwao wasiwe na wasiwasi, wajue kwamba riziki yatoka kwa Mwenyezi Mungu, wataweza kuoana na wataweza kubambanya maisha kama kawaida, na hayo yote serikali kule mbele pia ikatufanyia uwepesi wa maisha. Kwa hivyo tunawaunga mkono leo, tuna furaha sana na tunawapatia pongezi zetu zote leo. Kwa hivyo tuko pamoja, tuko na dada yetu hapa, tunasema pongezi kubwa sana kwa Beauty Foundation, na sisi kama Mombasa Women tutazidi kushirikiana na yeye. Ya safari hii tumeiona vile ambavyo imekuwa, tunataka ya safari inayokuja tuozeshe hapa mabibi harusi na bwana harusi 500 ambao tutakuwa sasa tunazidi kupanuka, na tutahakikisha inshallah ya next year ambayo itakuwa wakati kama huu, hata gavana mwenyewe ataweza kukua hapa na viongozi wote tutaalika mpaka national government office kule ziteremke hapa ili zije ziweze kushuhudia. Kwa hivyo hii ni safari imeanza na nina hakika itafaulu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.